Yeah, nadhani ulikuwa mchezo mzuri, mchezo ambao mwalimu ameona nini tumefanya, lakini pia kama tulivyoanza mazoezi, kama nilivyosema mara ya mwisho, tulikuwa tumetoka holidays, tumerudi na tumekutana na kempu ya timu ya taifa. Kwa hiyo pia kupata mchezo huu umekuwa ni mchezo mzuri na ni wakati sahihi wa sisi kupata mechi nzuri kama hii tuliocheza leo. Nadhani kama mlikuwa uwanjani hapa mmekuwa mashuhuda wazuri, kama mechi ilikuwa mechi nzuri sana. Kwa hiyo mwalimu ameona wapi pa kurekebisha, wapi pa kuanzia ili kuelekea mchezo wetu dhidi ya Somalia. Kwa hiyo ilikuwa ni kipimo kizuri, na kama mchezaji, kila mchezaji kapata dakika 45 45 za kucheza, nadhani pia imekuwa jambo zuri kwetu. Yeah, leo kwetu ilikuwa matokeo ilikuwa sio jambo la msingi zaidi. Kitu kikubwa ilikuwa mwalimu kuona wachezaji tuko kwenye level gani, kuona kile ambacho amekifundisha namna gani tumeweza kukishika. Hicho ndio ilikuwa kikubwa. Kwa hiyo matokeo ilikuwa ni jambo la mwisho zaidi kuelekea mchezo wa leo. Lakini pia tumecheza vizuri, watu wamejitolea, na kama nilivyosema kipindi cha nyuma kwamba mchezo huu pia umekuwa mzuri kwetu sababu kila mtu anataka kuonyesha ili apate nafasi ya kucheza dhidi ya Somalia. Kwa hiyo imekuwa ni kipimo kizuri, imekuwa mechi nzuri. Nadhani mwalimu amepata mwanga wapi pa kuanzia na wapi pa kuongezea au wapi pa kupunguza. Yes, matumaini ni makubwa. Ukiangalia tuna wachezaji wazuri, wachezaji ni vipaji. Kwa hiyo matumaini ya sisi kufanya vizuri ni makubwa zaidi kuliko kutokufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kufanya mazoezi vizuri ili tusipate majeraha, maana pia muda mwingine watu wanaweza mkajiandaa vizuri, lakini kwa bahati mbaya baadhi ya wachezaji wakapata majeraha. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufanya mazoezi vizuri bila kupata majeraha.